Na wewe kwani hutumiangi protection z? Sijui kama ni ya JC, Dan, Alex, Steve, Ken ama ule Sonko.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hi, excuse, habari zenu?
Mzuri.
Okay, mi naitwa Suzy na niko kwa street. Naomba if you guys you can subscribe to YouTube channel. Tuko live kwa kamera. Yes, muone ile kazi yenye tunafanya. Yeah.
Kazi gani hiyo?
Mnafanya kazi gani?
Okay, sai tunauliza watu economy inakupeleka aje side yako?
Economy ni si ngumu sana sababu sisi wote tunapambana. Unaona tunakaa wapambanaji. Mama
Si ngumu sana juu tunapambana.
sisi mimi na
Okay, and you your side economy inakupeleka vipi?
Si mbaya vile. Though unaona vile Kasongo anatupeleka, but I hope itakuwa sawa.
Itakuwa sawa, we hope for the best, si ndio? So tunaenda tukichukua opinion polls za watu. So mnaweza ingia pale YouTube mtu search muone kazi yenye tunafanya. Okay?
Mnasema mnajitaje?
Tunajiita Suzy Vibes.
Swiss vibe.
Suzy Vibes.
Okay, Swiss vibe.
Suzy Vibes.
Yes. So mkienda nyumbani you can subscribe. If you have data you can subscribe. Tashukuru. Sawa. Na mnakaa vizuri by the way.
Nitafanya hivyo. Asante.
Nyinyi ni ma siblings mnafanana.
Kapo.
Okay, wacha tu niwaambie tu kweli. Mi sichukuangi mambo ya opinion. Sina hiyo nini capability, kuna wenye wanachukuanga. So leo tuko kwa street, mtu ameamka tu na mguu akasema, "Suzy, you know I want to appreciate your couples wenye wako kwa kina ndoa." So I guess you are the lucky winner of 10,000 Kenyan shillings.
He, madam.
Aje.
Yaani wewe uogope kuibia, yaani mchana kutwa unataka kutuibia.
Ah, sasa nawaibia aje shwali?
10K.
Siku hizi kumejaa makona.
Ai babe, hebu tuende.
Ah, sikizeni, siwezi waibia.
Twende babe.
Si msikize, msikize dakika tu moja. Ni mtu tu amesema, unajua kuna kuanga na gift maybe za single ladies, single men, but hakunanga gift ya watu wenye wako kwa kina ndoa, si ni ukweli? So mtu tu amesema, "I want people to know there is true love. True love iko kwa street." How do we know that this guy are in true love? It's by appreciating them. Patana na couple, we wazawadi tu 10K, hivyo tu.
Haya, hiyo 10K iko wapi?
Sasa hiyo 10K, ngoja ngoja kwanza babe.
Cash ama?
Hiyo 10K inakuja aje kwanza?
Okay, inakuja in M-Pesa, not in cash.
Ai, unaamini hiyo story?
Mimi siamini.
Unaona ungeingia YouTube channel, ungeona watu wenye tumezawadi a lot of people. Hii mwaka nayo tumepea watu wengi.
Na hiyo 10K iko in cash ama
Wallahi, kwani sikai kuwa na hiyo 10K?
pesa? Siku hizi ma fraud zimekuwa mingi, so lazima ukae rada.
Acha nikuonyeshe.
Unaamini hiyo story?
Ndio hiyo.
Tumpe time.
Eh?
No. Okay.
Okay. Can you spare 2 minutes we talk? Then you appreciate the person who had sponsored this show.
Of course.
Unaitwa nani ma'am? Acha nikuweke kama mic umwambie thank you for supporting. Unaitwa nani? Acha nikuweke hapa. What's your name?
Kate.
Kate. Okay. And you, bro?
Mimi naitwa Kevo, Kevin Makevo, lakini sio ule mbaya tu.
Kevo. Ama Kevo. Ah, no umesema.
Mimi ni ule
No umesema.
mimi nakuanga mbaya babe.
Kwa unajijua. Si umesema si ndio mbaya?
Ah, mimi ni ule Kevo mzuri.
Hata sijasema hivyo mimi.
Songe hapa mbele. So Kevo and you say Kate?
So
Kate.
Tusimame hapa.
umesema hapa ndo tunatoa sapa sasa.
Ha, si hapa tu, hadi pocket money. Look at that camera. Tell people to subscribe kwa Suzy Vibes.
Haya, mko na
Kwani na kamenje.
nafaa nisalimiane aje? Ati hi.
Mwambie, "Hi guys, subscribe to Suzy Vibes."
Hi guys, msubscribe kwa Suzy Vibes. Na uko na vibes by the way, so coincidence.
Muone vibe yenye naleta kwa street. Si vibe tu, bado anapeana mukuchu.
Mukuchi kwa hapa.
Sawa basi. Mlikuwa mnaenda wapi, mnatoka wapi?
Sisi tumetoka kejani, tunaenda mashughuli 1 2 1 2.
Kutafuta sapa.
Tukitafutaga hata sapa hivi maze.
Ulikuwa umeplan kupika nini leo?
Ugali na kienyeji tu.
Ugali na kienyeji tu. Kwani ulikuwa umemiss nyama? Juu sasa imekuja si kilo moja, sio mbili, kilo kadhaa.
No, kienyeji namaanisha kienyeji mboga mboga.
Ah, si ndio kienyeji mboga.
Namaanisha hivyo.
Sasa usikii, sijasikia ukitaja ka protein hapo.
Ah, sitaki ka protein.
I don't want protein.
Siani.
Because you want flat tummy.
Haya, uone already flat tummy, unaona flat
Ama siri ni hiyo.
Hiyo ndio siri.
tummy hapa.
Yaani chakula pia angalia sana kwa diet yako.
Exactly. Na unajua sipendi hiyo nini.
I guess wacha tu mwili ingine tubebe mbinguni.
Anajua sipendi hiyo nini inaitangwa aje hiyo?
Ah, yani hapendi. Sasa lazima nikae vile yeye anataka.
Upendi kapoti? Hapo ndo utajiri.
Hapendi tu.
Ah, yeah.
Nataka nikae vile yeye anataka.
Hadi unajinyima kula proteini.
Sijinyimi, lakini lazima yani kuna diet. Naweza kula lakini si kila siku.
Basi utanipea hizo diet vile unakula, hata mimi natamani kuwa na flat tummy kama yako.
Tushapatana, usijali.
Sawa basi, so Kate and Kevin, ningetaka kujua journey yenu tu kidogo.
Kevin. Yeah.
How did you guys mlimeet aje?
Yeah, utamwambia.
Okay, tulipatana niko I think ilikuwa birthday yangu mimi. Sasa tukaenda place, alikuwa yeye ndiye DJ. Okay, tumeenda tumeketi, nikaenda nikamwomba kama anaweza nichezea nyimbo ya happy birthday.
Hey.
Hey, nikarudi nikakuja nikakaa. Kaona jamaa ako tu busy na zile zingine. Nikasema mimi nitamchokoza tu sababu ni birthday yangu. Nikarudi tena. Tafadhali. Kidogo kidogo akaniwekea. Nikacheza, nikafurahia.
Wow.
Kutoka hapo nikamwona si mtu mbaya, yani akanivutia tu hivyo pia.
Akakuvutia tu hivyo. Ukaona tu au kama naweza nichezea happy birthday, wacha nimlete nyumbani. Nikiwa tu na birthday, ananichezea tukiwa nyumba. You don't need to go to that party.
Exactly.
Okay, so far miaka ngapi ama miezi ngapi ama wiki ngapi?
So far sasa ni 2 years pamoja.
No way.
Walai.
Kwani wacha niwaulize, mniibie siri. Kwani watu wakikata 2 years bado wanashikana mkono? Kwani kwa kina ndoa siku hizi ni kuzuri aje? Ni nini hiyo kwani kuna ka spices fulani walieka?
Yetu
Kwa kina ndoa ni kuzuri ukiwa na trust kwa mwenzako na pia mpende vilako.
bado ni changa.
Ile yako. Oh. Okay, sawa basi. Are you blessed with a baby ama babies? Ama ndio mnatafuta?
Bado hatujafikia hapo.
Siku itafika, si ndio?
Ndio tuna plan.
Tuliamua kwanza tu at least tutafute, yani tukishakuwa stable financially sasa tunaweza anza familia sasa.
Hey. Wow.
Yeah.
Yani you hey, watoto wenyu ama mtoto wenyu watakuja as a plant kid. Si wale wa hey, amekuja.
Exactly.
Hey, ako na
Sisi hatutaki ati mtoto anakujanga sahani yake, hiyo sahani yani hatuioni, hatutaki hiyo sahani.
oh, sahani tangulia kwanza. Hii ndio sahani mnatafuta na vijiko.
Sahani itangulie. Tunataka itangulie kwanza.
Walai.
Wow.
Aha.
Ama hiyo ndio mtoto si sahani ati wache itangulie.
Ati mtoto atakuja sahani itakuja, hapana. Sisi tutafuta kwanza sahani.
Nyinyi nitafutani tu. Mmefikisha ya ngapi before aje? Ama ndio mnatafuta?
Hiyo ni siri yetu sasa, hiyo ni siri yetu.
Na tusiende huko sana.
Like to take so much time with you guys, but nimependa vile mko vibe, but ningetaka kujua hizo 2 years mmekaa pamoja, what are some of the challenges zenye huwa mnapitia and how do you overcome? You still have that smiling face. Mnakaa mtu kwa kina mtu anatamani kwa kina ndoa. Hebu tell me, do you face any challenge kwa kina ndoa, Mr. Kevin? Kuna challenge yoyote umekuwa ukipitia kwa kina ndoa?
So challenge kwa ndoa zikuwa zikosagi, kuna zile ups na kuna downs. Unapata saa zingine maybe mmekosana ama amefanya kitu ijanifurahisha, unaona, tunakosana, but at the end of the day tunakam tuna solve tu, unaona.
At the end of the day tukakam tuna solve. Kate, Madam Kate, hii ndio umekaa nayo for 2 years. We kama mwanamke bomba, ni changamoto gani hizo mnapitia and how do you overcome them?
Mpa wangu ni DJ. Sasa niko na uoga fulani, yani kule anapopiga party atapatana na mademu wa rangi fulani fulani, mambo fulani, yani niko na uoga, lakini pia najiamini vile pia mimi. Unaniona hata mimi si mchache, si unaniona vizuri, si mchache.
Twaona, twaona.
Sasa yani si
Manyuma nyuma.
Inaitwa frumbanya ama inaitwa aje siku hizi?
najiamini kivyangu tena. Tena najua ananiamini, hawezi nifanyia.
Unaangalia male hata kama ni dem, unaona pia
Hebu watu wasianze kunijudge.
usikuwe jealous,
But kama kitu ni mzuri ni mzuri. You have a very
si unaona nilichagua.
Asante.
hapa na ulichagua bonge, si ati nini.
Ni bonge.
So nimesikia kuna challenge but you will overcome them.
Yeah.
Madam Kate, I want you to look at that camera. Can you advise a young girl aingie kwa kina ndoa?
Anaweza ingia ukiwa unamtrust mwenzako, yule mwenye unaingia na yeye ni nani, unamwamini kama yeye, unamheshimu kama yeye, na pia wewe unajiamini kama mimi kama Kate ama mimi kama fulani naenda kuingia kwa ndoa na fulani. Ndoa ni kuzuri ukweli, kwa kina ndoa ni kuzuri.
Kwa kina ndoa ni kuzuri. So you guys,
Si mnatuona sisi ni
Ukipata the right
courtesy of Kate,
kuzuri.
partner tu.
anasema kwa kina ndoa ni kuzuri.
Ni kuzuri.
At least yako na experience 2 years si miaka kidogo. Si ni kweli? Kevo. Hey, wacha nikwambie kusikia mara ya kwanza Kevo ameoa. Congratulations.
Ehe.
Nataka uadvise kina Kevo wako pale nje.
Tunaweza tulia pia.
Wanaume siku hizi wapendi kwa kina ndoa, sijui nini wanaogopa. What can you tell? Na hii ndoa yako, zile vitu umepitia, can you tell them kwa kina ndoa kuko vipi? Waoe ama wangoje beli mpya kwanza ifike airport, ifunguliwe, ikaguliwe, ikaguliwe, alafu waoe ama?
Mi kenye naweza ambia mavijana kuoa, okay, wasi uchukua kama big deal, unaona. But mi naweza ambia msee kama ana feel ako ready, atafute the right partner. I think kila kitu you work tu.
Kiufupi oeni tu. Tokeni soko. Tokeni soko.
Walai.
Eh?
Watu waoe bana.
Watu watoke soko.
Waoe. Ah, okay basi wacha niwaambie tu. Wacha nikwambie beli ya sahi, hebu kama unaweza olewa ama oa, changamka juu. Most of the people wenye nimepata nao, yani watu wana vibe pamoja, wako na hiyo mapenzi, si wale wa achana yeye, wacha tupatane pale mbele, si ndio?
Mm.
Oh my God, ningetaka kujua those 2 years you have been together, umeshika simu ya mpenzi wako?
Hapana.
Hujashika?
Ah, ah. Kwa nini sasa? Namwamini.
Wow, namwamini.
Namwamini.
Kevo, umeshika simu ya babe wako?
Nashikanga maybe juu juu, maybe amepigiwa na msee na yuko karibu. Okay, nimwambia nachukua. Yeah, mi sinaga shida but mi sipendi kupitia simu yake.
Upendi kupitia simu yake.
Sipendi.
I guess most of relationships zenye unasikianga watu wamecollide nini nini, it's because of phone. Wanatusema ni wacha pressure iniue. Afadhali pressure iniue kuliko niletewe bla bla bla.
Mhm.
Okay. Ningetaka kujua, najua Valentine imeisha. Mr. Kevin, I want you to appreciate your wife. What are you proud of her? Yenye you are like, ah baby, enyewe nilichagua mali. What are you proud of her? Mwambie tu kitu poa, asikie yeye ni baby girl.
Nirudie tena na hizo vitu nimekuambia over and over.
Mwambie tukiwa.
Okay, mi nampenda, unaona she's cute, ni mloving pia, ni msupportive. Kama hiyo job yangu ananisupport sana, hata kama nafanya usiku bado ananisupport, unaona? Yeah, plus amejibeba fiti, ako poa. Napenda kitu bonge bonge.
Mhm. Si unaona?
Unasikiaga slim guys na hapo sasa.
Sasa niwaulize watu wenye hamjaoa ama hamjaolewa, mnasikia aje? Na hii baridi, mnasikia aje?
Kwanza hii baridi
Hii ni noma.
Kate, I want to give you an opportunity.
Mhm.
Tell your man something good. Acha asikie. Me as a Kevin, niliwaambia tu mimi ndio yule mzee. Asikie hata ni mzee wa boma.
Si unajua nakupenda babe.
sana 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 kabisa.
Tena sana. Mhm. Ama nataka nionyeshe hawa nakupenda. Si nakupenda tu.
Abo onyeshe pia waone.
Mm.
Hey, Jesus.
Sina mpenda.
Hey, oh, we want to go your suffering.
Mhm.
Hey, okay. All right, we can see. Hii nayo tu. I wish mwenye amesupport angeniambia, Suzy, just gift them. Tuache kushinda tumeshinda hapa, eh?
Ni mbaya.
But acha niwaambie kitu, nyinyi ni wasiku wa vibe. Kama hivi ndo mnakanga kwa nyumba, wacha tu niwaambie tu kweli. Hii nayo ita last. Hii nayo hata
Amen.
Lazima.
shetani hawezi chungulia tu hivi.
Mhm.
Anaenda namulikwa wa
Amen, amen.
Akikuja tunamkanyagia chini.
na mapenzi. Asiwahi jaribu kwa hii boma yenu, si ndio? Sawa basi. I don't take much time of you. Pesa natumia nani?
Yeyote.
Sasa ama kama mtaki unaweza sema okay, juu wewe uko single, tumeko gift.
Tuko sawa. Yeyote tuko hapa tunangojea tu hiyo pesa hata.
Okay, I'm kidding. You see, I can't send to him ama you. Siwezi wagawanyisha. I want to send to someone. Mtu mmoja tu.
Ha, wewe chagua nani unaonako.
Ah, siwezi chagua. Can you discuss? Okay. Tukishamaliza you discuss, we're gonna send the money to. Si ni kweli?
Mhm.
Okay.
Sawa basi. Hizi miaka 2 mmekaa na your partner, where do you see yourself in the next 5 years to come?
Mhm.
Mnajiona wapi kwa ndoa yenu?
Tutakuwa ni watu wenye familia sasa. Tuna plan kuwa na watoto wawili tu. Yaani tukija Mungu akitubariki tu, wa kwanza akuwe wa kike, wa pili wa kiume. Sisi ndo tumemaliza.
Mshamaliza.
Yeah.
So in the next 5 years we will be having kids.
Mhm.
Bro, kama mwanaume mwenye boma, the head of the family, where do you see yourself in the next 5 years?
In 5 years time. In 5 years time I think nataka tukue tumejenga, unaona? Tukue na kwetu, tule watoi, unaona?
Okay.
Dreams.
Enyewe huyu mtoto sahani ndio inatangulia mtoto akuje. Sawa basi, mvua inataka kunyesha. So, ma'am, umesave aje sweetheart wako kwa simu?
My love.
Eish, umemsave aje?
Nimsave wifi.
Wife.
Wifi.
So, hii challenge ni test tu kidogo. I want to confirm if you guys umemsave my love and wewe wife. Nisaidie na simu yako, simu case with your phone to check. Kishapata, then I send you that 10 changes.
Ngoja, story ya simu tena. Wa?
Sasa simu unajua nataka kuconfirm nika test tu. Siwezi mwambia kitu kingine juu mnaweza nipanga, but sasa hii hamwezi nipanga.
Aha.
Okay. Si unataka tu simu? Wacha mama.
Kuangalia, mtanipa simu tuangalie kama umemsave hivyo.
Sawa.
Eh? Mbona unapeana haraka hivyo?
Wewe subiri, si anataka tu simu.
Eh?
Si ni simu unataka madam? Shika.
Wow.
Acha nikutolee password.
Na nikuulize leo ni kama kuna nyota. Hii mvua kuna vile imekuja na nyota tu 10K yangu inatoka tu pole pole.
Hii hapa.
Hata nisaidie na yako.
Story ya simu bana, si ndo inavunjaga ndoa.
Ah, hii nayo haiwezi vunjika. We, hii nayo tunaipeleka kwa fundi.
Eh? Lakini nimpatie ama niache?
Si umpatie, si yako na yangu na tuko hapa sisi.
Si unajua sikucheat.
Haizi enda nayo, of course tuko hapa kwa mmoja na sisi tuko wawili.
Si unajua sikucheat.
Mpe tu. Si amesema anataka kuangalia vile tumesefiana.
Si mambo ya cheating. It's you have said cheating. Mimi naangalia tu kama umemsave wifi. Sitaki nipate umemuita Kate.
Mpe tu. Mpe.
Lakini
Nianze na nani Kate?
Mwenye utachagua wewe, either yeye ama mimi. Si tuko sawa.
Wacha nianze na yake juu hapo anataka kunipea.
tanyeshewa.
Sijali, tunaenda kwa nyumba.
Ah, leo imeshinda ikinyesha.
Si ndio vizuri tushinde vizuri hadi sisi kwa nyumba sasa. Ikinyesha hivyo najua tunafurahia.
Hawa tu. Lakini si unajua mimi siwezi kucheat.
Najua. Sasa si unaona hata ndio nimepeana simu haraka sababu najua sisi wawili tuko hivi.
Mimi siwezi kucheat. Si pia wewe ni cheat, si ndio?
Siwezi. Sasa mbona nikucheat?
Mm.
Siufunge hii hiyo baridi ama usitaki kufunga.
Ya usifunge bana.
Ay, jimalizie sasa. Ana yangu imenifunika hadi huko, hakuna baridi inaniingia.
There you go.
Wa,
Nothing. Amekusave hivyo wife. Na ulikuwa unakata.
si nimekuambia.
Sasa 10K ingekutoa ungesema nini? Nifungulie kitu.
So mimi niko clean.
Nilikuwa tu naangalia jina wife. Nimekuja tu yake, hakuna wife mwingine, ni huyo tu.
Ai. Kiwalai tuende na hii pesa bana, si ndio?
Sijali, na hata nadhani atakutumia wewe.
Eh,
Looks like tutabadilisha meal. Tukipatia hiyo 10K.
tukule nini?
Sioni nikienda kupika kwa nyumba. Tutarudi tuenda kwa hoteli.
Unataka tuende wapi?
Unasikia kula nini? Kipewa hiyo time
Si tutaenda tukifika huko tutaangalia tu, tutapewa menu.
Niunlockie tena. Kuna kitu moja mama huko umeniambia. Huko umeniambia umeweka love emoji kwa nini?
Wapi kwa my love ama wapi?
Si kwa your love. Mbona unajua nikikuuliza jina unafaa umeniambia okay, nimemsave love na heart me ama love emoji ama na thumbnail, kitu kama hiyo.
Naekanga tu.
Oh, unakanga tu. Sawa. So Kevo, si ndio? I want to show you something kidogo tu ma'am. Just a minute. Kuna message nimepata hapa. Bestie, imagine mimi niko na stress. Za nini tena? Ile story nilikushow hata sijui nifanye nini. Ebu ni advice. Bado unajua ni ya nani? Imagine bado. Kwanza Kevin akijua mimi kuisha. Na wewe kwani hutumiangi protection z? Sijui kama ni ya JC, Dan, Alex, Steve, Ken ama ule Sonko. Juu mimi na Kelvin huwa tunacheza safe, so najua bolsi yake. Sasa utakipa mazi, mimi na Flash siwezi lea mtoi sijui babake. Sawa bestie, wacha niongee na Jane na nishow kwenye uta flashia aki, thanks.
What the fuck is kwa simu yake?
Ziko kwa simu yake.
Hebu unlock tena nione.
Inajilock.
Wa,
Imenyeshewa.
ngoja. We, huyo si ni ule besti wako?
Nani?
Hizi nini mnaongea hapa?
Nini hizo?
Acha kujifanya, si simu ni yako.
Sijakataa simu ni yangu, ni nini hizo?
Hizi ni nini naona? Hebu ngoja. Ati kwanza uko na mimba?
Mimba.
Acha mchezo.
Yaani tumeongea miaka 2 ndio tupate mtoto, alafu mimi niko na mimba.
Ewe, he.
Niko na mimba ya nani sasa? Babe, kwa serious, ati niko na mimba.
Ati ngoja ngoja. Unaona hadi unamwambia ati jui kama ni ya Jesse, Dan, Alex au ni akina nani?
Nani namwambia nani? Mimi hata sijui, yaani kusema ukweli. Ni nini madamu umeambia huyu?
Mimi hakuna kitu nimemwambia.
Hebu kuja uniambie sababu umemuita huko tumekuwa wewe ngoja kwanza.
Cheki, ngoja, achana, ngoja.
Umemuita tumesimama hapa sisi wote. Umemuita tu ghafla anakuja na vitu zake ati sijui mambo na hapana, wewe ngoja kwanza.
Cheki. Sizi vitu
Ni nini umemwambia?
Mimi hakuna kitu yote nimemwambia.
Ni nini wewe?
Si nime message nimesoma.
cheki. Si hizi message ni zako.
Hapana, Kevo, ni nini mlikuwa mmepanga na yeye? Ama mlikuwa mmeongea na
Sasa tuna mimi hata namjua ndio
Tumepanga aje? Kwani mimi namjua?
wewe? Ni nini mlikuwa mmepanga na hiki?
tupange.
Ama ulikuwa umempanga akuja asimame hapa ndio ukuje unifanyia vitu kwa hapana.
Unaona kama mimi namjua?
Hey, madam.
Tumeongea hapa sisi wote, si ndio? Amekuita huko dakika moja amekufanyia nini?
What the fuck, cheki. Mimi natoka usiku nimeenda wera.
Mimi sicheki chochote. Naelewa unaendanga kazi. Ni nini mmeongea na yeye?
Wewe unaenda kupiga
Hakuna kitu yote
Ama
umalaya huko, si
tumeongea na yeye.
unamtaka nitakuachia.
ndio?
Kama unamtaka huyu mimi nitakuachia huyu.
Ai ai.
We, mi sitaki bwana.
Huyu mnaongea na yeye dakika 2 ati unakuja unaniambia ati ni nini mimi simu na nini mimi simu
Mimi Kate, nimekwambia nimetaka bwana.
Yeah.
yangu umeifanya nini kwanza madamu? Kwanza wewe ndio simu yangu umeifanya nini?
Hakuna kitu nimefanya.
We
Message zenye unamuonyesha umezitoa wapi wewe? Hebu muulize huyu madam penye amezitoa. Hebu muulize nani ametumiana na yeye message ndio anakuambia. Juu mimi sijaandika message. Tumetembea na wewe huo muda wote nimeandika saa ngapi?
waha, hadi siamini.
Hebu muulize.
2 years bana.
Hebu madamu mwambie hapana.
Yaani wewe mwanamke na kutoa
Unaweza niita mimi mwanamke? Mimi
na kuweka kwangu unakam unanicheat.
sijakucheat.
Mimi natoka naenda kazi, wewe unaenda piga umalaya zako na huko.
Hakuna pale nienda kupiga malaya.
Kwanza hii ball ni ya nani?
Mimi sina ball, hata sijui chenye huyu madamu anaongelelea. Labda akwambie yeye, labda anajua hiyo ball.
Cheki, acha ufala, sawa?
Ah, mimi usiniweke kwa mambo yenu.
Na babe, usinifanye hivyo. Hebu uliza huyo madamu ama mlipatana huko kwa party zenu, hebu muulize, labda yeye muulize.
Wache ufala, cheki. Wache ufala, hii ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Hakuna ball niko nayo.
Hii ball ni huyo nimeona ni Steve, ni Steve, sijui Dan, ni ya nani?
Hakuna ball niko nayo. Hakuna ball niko nayo.
Josi yangu.
Labda huyu demu atuambie, yeye anaweza kuwa anajua. Sababu yeye ndio wewe na yeye kwanza ndio mnajua chenye mnaongelelea.
Ni, wewe unanipima, si ndio?
Hakuna kupima, nimekupima.
Unanipima.
Mimi sijakupima.
Just sipendi ufala, unajua hivyo.
Na usifanye hapa ni mbele ya watu, hiyo ni kitu ya kuzungumzia kwa nyumba, si hapa kwa barabara.
Sasa mimi sijali, achana na watu, kwani watu watanipeleka wapi?
Na kwanza huyu ni stranger. Hakuna venye stranger anaweza kuja tukosanisha kwa barabara. Mbona unaamini stranger surely? Mbona unaamini stranger kama huyu?
Siguzangi mwanamke, lakini wewe
Eh? Mbona unaamini stranger kwa barabara? Mbona usiniamini mimi?
ni stranger, lakini amenisaidia.
Amekusaidia na nini? Amekusaidia na ugomvi.
Sasa wewe umenibeba ufala.
Mimi
Hebu kwanza nitajuaje hujaniletea dukedi wewe kwanza? Nitajuaje?
Tunaishi na wewe.
Ai. Hao wana Ah, zi.
Tunaishi na wewe kwa nyumba.
Nitajuaje hujaniletea ukedi?
Mimi sina shida yoyote, niko sawa.
Na wanaume wote.
Sina mwanaume. Labda ulizie huyu madam, huyu ndio anajua, anajuana na hawa wanaume pia, ndio wameconnect na wao ndio
Mimi nakuweka kwangu.
We, hebu
wakuandikia. Mimi wewe ndio
Mimi nakuweka kwangu.
nitoe kwa mdomo yako.
Acha kuongea na huyo, ni
siwezi kutoa,
Mimi ndio
mimi naongea na wewe.
hapana.
nimelala na wanaume hao wote na sijui mimba we.
Ni mimi naongea na wewe yo.
Yes.
Achana na ule.
Siwezi kutoa. Wewe ndio umeongea na nyinyi ndio mmechat na ukamuita huko kando.
Mimi ndo naongea na wewe, si ule.
Simu ilikuwa yangu. Mimi sina message kama hizo. Hizo message sijui penye zimetoka. Sijui. Ni kweli.
Wewe, mimi siwezi endelea na wewe. Kama hii mimba kwanza ni ya nani?
Wewe unachagua stranger kando na mke wako. Mimi ni mke wako.
Angoja, hii mimba ni ya nani kwanza?
Mimi sina mimba. Sina mimba.
I'm disappointed. Sipigangi mwanamke lakini. Fuck, shika masimu zako hadi. Na usinifuate mimi. Kuenda kwa wanaume wako wenye mnaenda kwanza mnakulana bila CD hadi.
Ona sasa. Sasa umefurahi?
Kufurahishwa na nini?
Umefurahi? Si ulikuwa unataka hivyo?
Mnakulana bila si mimi
Si ulikuwa unamtaka? Mfuate.
Nani nimekwambia nataka bwana?
Si ulikuwa unamtaka? Eh, ulikuwa unamtaka.
Namtaka nini?
Mimi tunatumia protection,
We usiniweke, hebu nitoe hapo.
Ulikuwa
We
wewe unaenda
unamtaka.
tuheshimiane wewe.
kukulana roho huko nje.
Ulikuwa unamtaka ndio huyu.
Madam, sikubali tu makosa.
Sikubali kitu yenye sijafanya.
Hata akubali arudi kwangu, urudi kwangu.
Sitakubali. Ulikuwa unamtaka wewe.
Utaenda hivyo, utaenda huko kwa wanaume wako huko.
Namtaka nimpeleke wapi?
Ulikuwa unamtaka. Na ndio huyo sasa, ndio huyo ameenda.
Nimpeleke wapi?
Utaenda kwa wanaume wako huko.
Usiniweke kwa kichwa chako, madam.
Na usinifuate by the way.
Na mimi siwezi kuruhusu niharibie nyumba wewe mwanamke.
Usinifuate. Yeah.
Babe, simama.
Ah, sitaki stori zako.
Babe, simama.
Ah,
Nisikize babe. Wewe babe nisikize. Wachana na kile, wachana na hicho.
niache. Ah, niache.
Wachana na yeye. Babe, simama huko. Mimi simama nisikize, wachana na yeye.
Ah, zi. Ah,
Babe, wachana na huyo.
ah. Niachilie.
Nisikize, wewe nisikize, wewe.
Sitaki, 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 sitaki stori zako.
Hebu nisikize.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.